Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Naomba tukae. Waheshimiwa mapadri, kwa namna ya pekee padri ambaye ni kiongozi wetu wa misa, Padri Jino Matumaini, waheshimiwa masista, frateri, wapendwa sana wanafamilia wa familia zote mbili za baba yetu mpendwa Clemens Stefano Shio pamoja na mama yetu mpendwa Mama Basilisa Isaac Urassa na taifa lote la Mungu tulioko mahali hapa. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Basi tumefika hapa kanisani mchana wa leo tukiwa katika moyo wa majonzi, kwa namna pekee tunapoagana na hawa ndugu zetu wapendwa niliowataja. Ninawaomba sana ndugu zangu wapendwa, tushiriki misa hii katika moyo wa matumaini makubwa na kwa moyo wa ibada, tukiwa tunawaombea ndugu zetu, ikiwa ndio zawadi kubwa kabisa ambayo tunaweza tukawapatia. Sasa kabla hatujaendelea na adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, kama ilivyo kawaida yetu, tunawakaribisha wale wenye historia pamoja na wasifu wa ndugu zetu waweze kusoma. Ile sehemu ya shukrani wataisoma kule mwishoni. Naomba tuanze na historia ya mama yetu Basilisa Isaac Urassa. Naomba aliyoandaliwa ajongee mbele. Baada ya hapo atafuata yule mwenye historia ya Clemens Stefano Shio. Sehemu ya shukrani tunaiacha, tutaisoma kule mwishoni.
Historia ya marehemu mama yetu mpendwa Basilisa Isaac Urassa, leo Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 2024. Utangulizi na nukuu Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza na imani yangu nimeilinda. Kuzaliwa na nukuu wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu tulioumbwa katika Yesu Kristo ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1954 katika kijiji cha Kindi akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 12 kwa Baba Dionis Chami na Mama Paulina. Sakramenti za Kanisa. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alipata sakramenti za kanisa kama ifuatavyo. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya ubatizo mnamo mwaka 1955 katika parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Kindi. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Kindi. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Kindi. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya ndoa takatifu na Baba Isaac Kimangano Urassa mwaka 1975 katika parokia ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Kindi. Mpendwa mama yetu alipata sakramenti ya mpako wa ugonjwa enzi za uhai wake. Elimu na nukuu Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alipata elimu yake ya shule ya msingi Manushi Chini kati ya mwaka 1964 mpaka mwaka 1971. Mafunzo mengine. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alipenda kujishughulisha na vyama vya akiba, mikopo, sakosi na MVIWAKI ambapo alishika nyadhifa mbalimbali. Mosi, mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alikuwa mjumbe wa bodi ya MVIWAKI kwa miaka 6. Pia mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa Alikuwa mweka hazina ndani ya MVIWAKI kwa miaka 6. Pia mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alikuwa mjumbe wa kamati ya mipango na fedha ndani ya MVIWAKI kwa kipindi cha miaka 6. Pia mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alikuwa mwalimu wa dini na malezi ndani ya MVIWAKI kwa miaka 6. Pia mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alikuwa mweka hazina wa parokia Kindi kwa miaka 6. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alikuwa mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa miaka 15. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alibahatika kubatiza watoto 70 enzi za uhai wake. Shughuli. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa enzi za uhai wake alijishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo alizokuwa akifanyia nyumbani kwake. Ugonjwa. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa enzi za uhai wake alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa sukari na presha. Kifo. Na nukuu Ufunuo sura ya 21 mstari wa 4. Yeye atayafuta machozi yao, maana kifo hakitakuwepo tena, wala uchungu wala maumivu, maana ile hali ya kale imepita. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa alijisikia vibaya akiwa kanisani asubuhi siku ya Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 8 2024, ndipo alipopelekwa katika zahanati ya Kindi kwa ajili ya matibabu. Aidha, hali ilibadilika na kulazimika kuhamishiwa katika hospitali ya Mtakatifu Joseph Soweto Moshi. Baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na kuhamishiwa katika hospitali ya mkoa Mawenzi na kuendelea na matibabu. Ilipofika saa 10 alfajiri usiku wa kuamkia Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 8 2024, mama yetu mpendwa aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 70. Uzao. Na nukuu Zaburi sura ya 112 mstari wa 2. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye maadili kitabarikiwa. Mpendwa mama yetu Basilisa Isaac Urassa, katika maisha yao ya ndoa na baba Isaac Kimangano Urassa walijaliwa kupata watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Aidha, uzao wao ulipanuka kwa baraka wajukuu 12.
Dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili watumishi wako Clemens na Basilisa waliolala katika Kristo wapate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya ya 7 hadi ya 12. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utanikiri mimi Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Neno la Bwana.
Na nguvu kwa ulimwengu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Mapadre, Mheshimiwa Masista, mpendwa frateri wetu, mpendwa wanafamilia, itifaki ikiwa imezingatiwa kwa familia zote mbili ya mzee wetu mpendwa Clemens Stefano Shio pamoja na mama yetu mpendwa Basilisa Isaac Urassa. Wapendwa taifa lote la Mungu tuliokutanika hapa mchana huu wa leo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Basi ndugu zangu wapendwa, tumekaa hapa kisinodi, tumekaa pamoja. Ni mara nyingi sana tumezoea kukutanika hapa kwenye kanisa letu kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa lengo la kuendelea kumuomba neema na baraka zake katika maisha yetu. Na leo tena tumekutana kama taifa la Mungu, familia ya Mungu, lakini leo tumekutanika kwa namna ya tofauti kidogo. Japokuwa malengo yetu hayabadiliki. Leo tumekutanika katika hali ya huzuni isiyo ya kawaida. Kwa namna ya pekee tunapowasindikiza ndugu zetu wapendwa Basilisa mama yetu pamoja na baba yetu Clemens.
Japokuwa tumekutana katika hali ya huzuni, lakini Mungu wetu anaendelea kubaki ni yule yule. Mungu wetu anaendelea kubaki ni mwema. Mungu wetu anaendelea kubaki ni anayetuwazia daima mambo yaliyo mema. Daima Mwenyezi Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mambo yaliyo mabaya sio mpango wa Mwenyezi Mungu kwetu, na wala Mwenyezi Mungu sio tamanio lake wala mpango wake tupatwe na mambo yaliyo mabaya. Mwenyezi Mungu mpango wake kwetu ni tupate yaliyo mema daima, na hata kutuumba kwetu na kuumba vitu vyote, vyote aliviumba vikiwa vyema. Uharibifu ni kazi ya shetani, majanga ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Mungu yote anayofanya kwetu ni mambo yaliyo mema, na ndio maana nimewasalimia kwa ile salamu ya Mungu ni mwema, mkajibuje? Kila wakati Mungu ni mwema. Kumbe hata sasa Mungu kwetu bado ni mwema. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapowasindikiza hawa wapendwa wetu, mama yetu mpendwa Basilisa na baba yetu mpendwa Clemens, tuendelee kuwa na moyo wa matumaini makubwa na tumwambie Mwenyezi Mungu kwamba mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Mara nyingine tunapopata matatizo kwenye maisha yanaweza yakawa ni sehemu ya kumwacha Mwenyezi Mungu na hata kutafuta njia nyingine ambazo si njema. Kumbe tutumie njia hii, tutumie misiba hii miwili ya ndugu zetu kama sehemu ya kuendelea kuimarika zaidi katika imani yetu, tukiiga mfano wa Ayubu ambaye alipata matatizo makubwa, alipoteza mali zake, alipoteza watoto wake na mambo mengi, hata afya yake pia, lakini hakumwacha Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alimrudishia maradufu. Kumbe ndugu zangu wapendwa katika Kristo, haya tunayopitia sasa ni sehemu ya maisha yetu, ni sehemu ya kutuimarisha tuendelee kuwa watu wa Mungu zaidi na zaidi. Mara nyingine tunaweza kwa hali ya kibinadamu tukasema ni kwa nini Mungu ameamua kufanya haya, ni kwa nini Mungu ameamua kutufanyia hivi, lakini hapana. Naomba tuwe na matumaini kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu ameamua kuchukua matunda yake yaliyoiva, tumruhusu yachukue na tuendelee kumwambia Mwenyezi Mungu tunakushukuru. Wote wamefikia ule umri ambao ni umri ambao Mwenyezi Mungu alituahidi. Tukiishi vizuri hapa duniani miaka 70. Tukiwa wenye afya sana ni miaka 80. Lakini ni umri uliojaa shida, changamoto, magonjwa, maradhi na hali mbalimbali. Zaidi ya miaka 70 ni umri wa matatizo makubwa. Kumbe Mwenyezi Mungu amewapa umri ulio mzuri miaka 70 kila mmoja. Kwa hiyo kwa kweli tunapaswa kumwambia Mwenyezi Mungu asante Baba kwa zawadi ya hawa ndugu zetu. Japokuwa kwa hali ya kibinadamu tutawamisi. Na hata jana niliongea na wanafamilia upande wa Mama Basilisa, nikawaambia nikiwaona mkiwa mnalia, mlie tu kwa sababu mtammisi mama, lakini sio kwamba mama amepotea. Mara nyingine tunaenda sehemu watu wanapewa nafasi ya kutoa salamu za rambirambi, wanafika hapo mbele wanasema kwamba tumempoteza ndugu yetu. Siamini kama kuna atakayesema hivyo leo hapa kwamba tumempoteza Mama Basilisa. Eti kwenda kwa Mungu ni kupotea? Sio kupotea. Kwenda kwa Mungu sio kupotea, ni sehemu ambayo kila mmoja anatamani afike. Na ndio hayo ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie na maisha yetu hapa duniani na mahangaiko yetu yote yatuelekeze kwa Mungu. Mahangaiko tunayofanya hapa duniani, njia tunazopitia hapa duniani, Purukushani zote tunazopitia hapa duniani zituelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Yote tunayofanya kilele chake kiwe ni kuona uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa tamanio lake kubwa kabisa ni kuona uso wa Mwenyezi Mungu, na ndio hayo ambayo hao wazazi wetu ambao tunawazika leo waliyatamani, na Mwenyezi Mungu aliwasaidia wakafa katika hali ya kifo kilicho chema. Siku moja niliuliza watoto mafundisho, niliwakuta tu kule chumba cha kupikia mafundisho, nikauliza eti ni watoto ndio kufa kifo chema maana ni kufaje? Wakaniambia kufa kifo chema ni kufa umelala tu, unasinzia tu, unajikuta umekufa, yaani hujaumwa, hujaumwa. Nikamwambia je, kuungua, yaani kuungua jikoni moto, ukaungua moto, umekufa kifo chema? Wananiambia kuungua hapana, sio kifo chema hicho, ni kibaya. Nikamwambia je, ukizama baharini au ukizama ziwani, je, hicho ni kifo chema? Wakaniambia sio kifo chema. Nikamwambia kwa hiyo hebu naomba mninyamazishe na naye. Nikauliza watoto nikawaambia, eti nyinyi watoto, kufa kifo chema, kuungua moto ni kufa kifo chema? Akaniambia hapana kabisa padri. Yaani niungue moto unapounguza sio kifo, ni kibaya sana. Je, kuzama ukapelekwa na maji kifo kibaya sana. Je, kuliwa na simba kifo kibaya sana. Nikamwambia kufa kifo chema ni maana yake nini? Akaniambia kifo chema ni ile umelala usingizi unajikuta umeshakufa, ndio kifo chema. Na nyie hao ni watoto hawana shida watoto wetu. Na nyie watu wazima, kufa kifo chema maana yake ni kufa kufaje? Kufa kifo chema ni kufa kufaje? Kulala kufia usingizini? Ni kufaje? Kufa katika hali ya neema, kufa katika Bwana ndicho kifo chema. Kufa katika Bwana ndicho kifo chema. Na hao wazee wetu tunaosindikiza leo wamekufa vifo ambavyo ni vyema. Kwa mfano mama yetu Basilisa, Ijumaa kama jana nilikuwa naongoza misa ya kwanza hapa kanisani. Sasa kabla ya misa tumeshazoea mama Basilisa anafika kanisani saa 10, akichelewa sana saa 11:30, hapa amechelewa. Na hata wale wanaofungua kanisa mara nyingi wanamkuta hapo mlangoni anasubiria kanisa lifunguliwe. Alafu saa 11 kutoka nyumbani hapa dakika 10 unafika hapa. Pale na robo, akichelewa sana saa 11:30 ashafika hapa. Kwa hiyo Ijumaa kama hapo kanisani tumeamaki, kwa sababu akifika hapa cha kwanza na sala ya asubuhi, alafu akimaliza ana sali misa takatifu, alafu akimaliza bado hujafika hapo mlangoni hapo tayari rozari. Akimaliza anaelekea nyumbani, kama kuna kuabudu anarudi kabla misa ya pili haijaisha, saa 1:30 tena yuko hapo kwa ajili ya kuabudu. Kama ni siku hiyo ni au wanasali Moyo Mtakatifu wa Yesu, au wanasali Mtakatifu Agustino, au ni Karismati Katoliki, au ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, anaenda nyumbani, anakaa kidogo, kabla ya saa 1:30 yuko hapo kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine ya kuabudu au vyama vya kitume. Na ni kawaida yake. Toka nifike hapa na mapadri wenzangu ambao wengi wao walioko hapa altareni wamefanya utume hapo, wengi tumefanya utume hapa na padri mwingine ni mzaliwa, tunashuhudia hilo. Toka nifike hapa na mapadri wenzangu, nadhani wajua kwenye utume ni hivyo hivyo. Kila siku lazima afanye namna hiyo. Na akimaliza rozari na litania yake, anasema tunaukimbilia ulinzi wako, bala anasema tunakimbilia ulinzi wako, tuombe Mwenyezi Mungu atupe kifo kilicho chema. Kila siku tuombe.
Kifo kilicho chema. Tunakimbilia ulinzi wako. Kwa hiyo katika hali hiyo mama aliendelea, mama aliendelea, mama aliendelea. Hata mara nyingine hapa amenilemaza nikiwa niko tunaabudu nimepiga magoti hapa, nasema tu litania ya moyo mtakatifu wa Yesu, Basilisa. Nasikia Bwana utuhurumie. Sijui amefungua, sio atoa kichwani, sijui. Labda upande wangu sijui fada mwenzangu Father Stella fanya, lakini mimi nikiwa naabudu ninasemaga tu litania ya moyo mtakatifu wa Yesu, Basilisa. Nasikia Bwana utuhurumie, utuhurumie. Au litania ya damu mtakatifu wa Yesu, Basilisa. Ameishika. Mimi simgeukii niangalia kama na kitabu, lakini unasikia anaendelea. Chap. Sasa ndio mama alikuwa namna hiyo. Nilipokuja hapa kanisani, hapa Kiri, nilipokuwa hapa Kiri nilikuta father mtangulizi wetu aliyetangulia kwenye utume hapa, Padri Sangawe, alikuwa na siku ya Alhamisi ni kuabudu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo anaweka kanisa takatifu altareni, naabudu kidogo, alafu baadaye tunaendelea kuabudu. Lakini kama kuna mwenye majukumu anatoka, baadaye anarudi. Hata yeye father mwenyewe anatoka kwenda kwenye utume na shughuli nyingine, baadaye anarudi na hivyo hivyo. Lakini mama Basilisa alikuwa akija hapa kanisani mpaka jioni siku ya Alhamisi, hatoki. Hata mtoke wote atakaa hapo bora asinzie. Nikawa namwangalia, namwangalia. Nikamwambia siku moja, nikamwambia Mama Basilisa, sasa tufanyeje au tupange mitaa tuje tuabudu kimitaa, labda tupange mtaa fulani, mtaa fulani. Akaniambia padri, hapana, tusilazimishe. Anayependa aje. Anayependa kumwabudu Yesu aje. Au padri, nikamwambia basi Mama Basilisa, mimi na mpango niwe tunaweka kanisa pale altareni, alafu tuabudu kwa lisali moja. Hapo vipi? Akaniambia sawa tu. Na akawa kweli anaabudu kwa lisali moja ile nikipeleka tabernakulo ndo anaenda nyumbani. Tofauti na hapo, tukiacha hapo, haondoki hapo mpaka tuje tumtoe Yesu ndo aende nyumbani. Haondoki. Hata muondoke wote, wala alalamiki mbona wameondoka, mbona mtaa haikuwa hawapo, mbona jumuiya fulani haipo, mbona chama fulani. Mpaka muje mumtoe Yesu altareni, mweke tabernakulo, anamwambia kwa heri Yesu anaenda nyumbani. Na hata mara nyingine wageni wake walikuwa wakimkosa nyumbani, wanakuja kumtafuta kanisani. Mara nyingi sana nimekuja kuulizwa mama yuko wapi? Hapa kanisani. Kila mgeni akija akimkosa hapa nyumbani, hatafuti mahali pengine, anakuja parokiani. Father tumsifu Yesu Kristo, milele amina. Mama yuko wapi? Mama nani? Basilisa. Hebu tumtafute. Kweli tukamtafuta tafuta huko parokiani, tutamkuta anasali kule na charismatic. Kule kwenye jengo la kule juu. Tutamkuta huko. Tunaambia kuna mgeni wako ataongea naye, basi baadaye ataenda shuleni. Ndio mama walikuwa namna hiyo. Mama yetu alikuwa namna hiyo. Sasa Ijumaa tunaingia kanisani asubuhi, tunaanza mpaka misa, Basilisa hayupo, ni mshangao. Baadaye nikamuona ameletwa na wakina mama wawili pale mlangoni. Kina mama wawili amebeba, mmoja sio kubeba juu, yeye anatembea lakini amesaidiwa kwa upande wa mikono, kushikiliwa mikono. Tumeshaanza kukiri imani. Basi hatukuweza kuacha misa, tukaendelea. Nikamwangalia alivyokaa kwa shida na kusimama kwa shida, nikajua mama hapa ni mgonjwa. Basi baadaye amekuja kukomunika, muda wa kukomunika, niko hapo nakomunisha, akawa anakuja kuja kukomunika, akafika maeneo hapo alipokaa watoto wake hapo, akawa ameshindwa kabisa, ataka anguke. Nikamwambia mama subiri hapo hapo, nikampelekea Ekaristi Takatifu. Akakomunika, baadaye ndio nimeweza kumaliza sasa, nikaambia watu jamani, mama yetu ni mgonjwa, hebu tumuombee. Tukasali baba yetu mara tatu, salamu Maria mara tatu, na tukasali naye atutoka mara tatu. Basi nikasema naomba sisi tutoke naye twende pale dispensary tunakuja. Kweli tukaenda tukakaa pale dispensary tunaongea, nikamwambia he, hali imekuwaje? Akaniambia sina mwili hauna nguvu. Mwili hauna nguvu toka jana pale kwenye mazishi ya mama yake na Desideri. Kuna mama mmoja tulimzika hapo Alhamisi. Akaniambia toka nikiwa pale kwenye mazishi nilianza kuishiwa nguvu. Na nilipoelekea nyumbani hali iliendelea kwa hivyo. Nikaamka asubuhi saa 11 kuja kanisani. Nikafikiri nitafika, lakini nikiwa njiani nikazidiwa. Nikaona sifiki. Bahati nzuri wakina mama wakanikuta wakanisaidia tukafika. Nikamwambia sasa daktari, naomba unisaidie kumwangalia mama afya yake kama ikoje. Ukiona anahitaji kupelekwa hospitali tafute na hapo niambie je nichukue nipeleke. Daktari akaniambia hakuna shida. Nikamwacha na kina mama wengine na sister, nikarudi nyumbani kwa mabati. Baadaye nimekaa kidogo nikakuta kuna gari na toka imekuja pale dispensary natoka, nafikiri ni mgonjwa mwingine. Nikauliza kweli, nikaambiwa basi sasa, kaambia hapana, kuna mtoto wake ametuma aje achukuliwe kwa sababu tumejaribu kumwekea drip tatu, tunaona hali yake ya afya hairudi kwenye hali ya kawaida.
Kwa hiyo imebidi tumpeleke wapi? St. Joseph. Ilikuwa Ijumaa hiyo. Basi kesho yake Jumamosi, watu kila mtu akienda kule, "Nitieni father." Kaanza kupigiwa simu, "Padri, unaitwa na Basilisa huku." Nikasema mwambie nina misa kumbukumbu jioni. Baada ya misa kumbukumbu nitakuja. Akaniambia, akasema sawa. Akatuma tena wengine, "Nitieni padri." Nikamwambia mwambieni na misa kumbukumbu, baada ya misa kumbukumbu nitakuja. Nimetoka misa ya kumbukumbu, niko pale kwenye ujenzi naangalia kidogo ndio nishuke. Wakaja wanafamilia wakaniambia, "Mama anakuita tena," watu watatu. Ndipo nikamwambia, nikaenda pale ndani, nishamwambia sister niandalie vifaa vya kwenda kwa mgonjwa. Nikafika pale ndani nikamwambia frateri, "Twende tukamwone Mama Basilisa. Ila muda huu muda umeenda, tuvae kanzu. Tukienda bila kanzu kule, tukasema tunaenda kuvalia pale hospitali, hawataturuhusu kuingia, ni usiku mno." Kweli nikavaa kanzu yangu vizuri, nikafika pale nikakuta walinzi kwenye saa 1:30 hivi, saa 2 kasoro, nikawasalimia, nikawaambia kuna kwenda kwa mabaruka, akaniambia hakuna shida pale, nenda. Nikamkuta mama pale. Nikamwambia mama, tumsifu Yesu Kristo, akaniambia milele amina. Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Tunakupaka mafuta matakatifu, asante pale. Sali pale, tukapaka mafuta matakatifu, kamaliza. Rehema kamili, tukamaliza. Tukamwambia mama tunaondoka, akasema haya. Hata baba yetu alisali yote. Ishara ya msalaba alifanya na sisi yote. Amina zote alisema. Basi tukamwambia mama tunaondoka, akasema sawa. Tukataka kuondoka, wagonjwa wengine pale akatuambia tunaomba huduma pia. Basi tukakuta pale wodini kuna wazee kama watatu wanne, tukatoa huduma pale na kila mtu akapita mara wengine maungamo. Tukajikuta tumekaa tena pale karibia kwa sababu wagonjwa wengine. Lakini nikamwambia tena frateri, hapana, turudi tena tukamwage tena Mama Basilisa sababu tumeshakaa tena. Tukamfuata tukamshika pale kichwani, "Mama, unaendeleaje?" "Naendelea vizuri." Ataka chomole mpira wa hewa. "Naendelea vizuri." Nikamwambia uache tu. Nikamshika nikamwambia haya, akubariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ukae na amani ya Bwana. Akasema amina. Tukaondoka. Hakuna mtu aliyeingia tena pale hospitali baada ya hapo, labda kama ni daktari na nesi, lakini kutoka iwe ni ndugu iwe ni marafiki, hakuna aliyefika tena pale hospitali. Mama amepata na sakramenti ya mpako wa wagonjwa na rehema kamili, na hakuonana tena na mtu mwingine tofauti na wale wahudumu hospitali. Mama mmoja aliamka asubuhi na mapema, sitaki kumtaja jina, yuko hapa, aliamka asubuhi na mapema misa ya Jumapili kumwahi, akakuta ndio wametoka kuhifadhi mwili, akamwambia umechelewa. Jumapili mama mmoja toka saa 10 na wahi saa 11 hapa, alafu baadaye nije misa ya pili saa 2. Akafika pale akaambiwa umechelewa. Lakini nilifika pale nikamkuta yuko mzima. Sasa ni kifo cha namna gani? Ni kifo chema. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha haya. Na kweli mama kwetu awe ni kitabu. Baada ya kuwasiliana na familia, naambiwa mama yake mzazi na Basilisa alifariki tarehe hiyo hiyo, siku hiyo hiyo, mwezi huo huo, mazingira hayo hayo ya kanisani. Niliambiwa na wanafamilia kwamba mama mzazi wa Basilisa alifariki tarehe hiyo hiyo, siku hiyo hiyo, mwezi huo huo, mazingira ya kuzidiwa ni hayo hayo. Wanafamilia, hongereni. Mungu anawapenda. Sasa na sisi wanafamilia ambao familia ya Mzee Clemens na sisi familia ya mama yetu Basilisa, kwa kweli na waamini tulioko hapa, ni muda sasa wa kuendelea kuimarisha zaidi imani yetu. Tunapoona tunawasindikiza wenzetu, tukiwaangalia kwenye miili yao kwenye majeneza, wamebeba, wamevaa medali za watakatifu, wamevaa mavazi ya mashirika. Baba pale amevaa vazi kanzu ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu somo wake anamsubiri kwa mpokee. Mama Basilisa mwili umejaa medali. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mama Ana, eh? Mama Ana, wa Agustino. Bado charismatic, ningekuwa na medali angepiga hapo ya charismatic. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli leo ni siku ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Tukilalamika tunakufuru. Na hata siku ya kwanza niliingia kanisani natangaza kifo cha Mama Basilisa, nikawa nataka nihuzunike nilie. Nikasema tutakufuru. Tumwambie Mwenyezi Mungu asante. Tena mtoto mmoja wa mama aliniangalia pale nyumbani akaniambia, "Padri, jana juzi ile ulienda kanisani nilikwambiaje? Si nilikwambia msalimie mama eh?"
Alikuwa nilienda Dar es Salaam kama wiki 2 zimepita, nikutana na binti yake kwa Mombasa, ananiambia ukifika tu nyumbani msalimie mama. Nikamwambia sawa. Jana ananiambia eti kama nataka kunigombeza. Nilikutumaje? Nilikutumaje wewe? Nikamwambia jamani, nilimsalimia. Jana wakati mama ameingia pale nyumbani alinifuata huyu mmoja akaniambia, nilikutumaje? Kwa huzuni kweli. Nilikutumaje ulipokuja Dar es Salaam? Nikamwambia uliniambia nikamsalimie mama. Sasa ikawaje? Ikawaje sasa kama ulimsalimia? Mbona mama hayupo? Nikamwambia kwa kweli nilimsalimia. Mwenyezi Mungu amewaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Tukisema tunafahamu uelewa mkubwa kusoma hii misiba, tukifungua akili zetu za kibinadamu hatutaelewa. Ni kujishusha tukawa watoto wachanga, tukalipokea hili kwa moyo wa imani. Ni kujishusha. Lakini pia tunaona kwetu ni fahari. Kwetu ni fahari pia kwamba tunasindikiza watu waliokufa katika Bwana. Ni fahari iliyoje? Yamkini leo familia kwa mfano ya Mama Basilisa au baba yetu Clemens, mngepaswa msimame hapa kanisani mseme pale, hebu kuja tuna neno. Sisi ndio watoto wao mnaowasifia hapa. Ulishasikia kale katoto babake alikuwa anapigana, tulishasema mara nyingi. Babake alikuwa anapigana masumbwe, inaitwa masumbwe. Masumbwe. Pigana pigana pigana. Kila mtu anashangilia. Mtoto akasema we nini? Akaruka pale katikati ya uwanja. Wakamwambia rudi rudi uingie uwanja. Akasema mimi mnayemshangilia ni baba yangu. Kwa hiyo kaeni kimya na mimi nishangilie. Kwa hiyo nyie watoto furahini. Nyie vijana furahini, wajukuu furahini. Mnayemzika leo ni mwenye heshima kubwa. Yamkini mngezika mtu ambaye hatastahili. Kiongozi wa ukoo sasa hivi anaambia twende kaburi. Ushawahi kuhudhuria mazishi ambayo mtu hastahili kuzikwa na kanisa? Kuna mtu ana shida familia yako shida. Nyie leo mnazika watu ambao kanisa limesema ndio. Na Mungu anasemaje? Mliofungua huku duniani mbinguni afanyaje? Kanisa limepiga tiki si tiki? Tumepiga vyema si vyema? Mwenyezi Mungu uko mbinguni. Sauti ya watu ni sauti ya nani? Sasa Baba Mtakatifu pale, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokufa kwenye ule uwanja wa Roma pale, walipiga kelele watu wote wakasema na awe mtakatifu, na awe mtakatifu, na awe mtakatifu, na awe mtakatifu. Watu wote walisema. Je, sisi tunakosa ujasiri wa kusema? Tunakosa ujasiri wa kusema na awe mtakatifu na atajwe? Baba Mtakatifu alipokufa kila mtu alipiga kelele kwa maisha yake, huyu ni mtakatifu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kila mtu alitamka pale akapiga kelele akasema ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Na sisi tunasemaje kuhusu ndugu zetu? Tunasemaje? Mbona baada ya kusema mnalia? Mbona baada ya kusema na wewe na wewe na mbinguni wamefika mnaanza kulia? Nyaka kwani nilikutumaje? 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 Nilikutumaje wewe? Alafu kaja kufanyaje? Nikamwambia kwani nimefanyaje? Kwa hiyo na sisi ndugu zetu wapendwa tunafurahi. Tunafurahi. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Naomba mnisamehe kidogo, mzee Clemens kidogo sijamfahamu sana. Kwa hiyo nakwambia mnisamehe, lakini huyu mama nilionja. Nilionja kale kwa upako, nilikaonja. Kusema hivyo simaanishi kwamba mzee Joseph la hapana, lakini kwa sababu sijamfikia kwa karibu zaidi kama basi. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli nilionja ule utakatifu wa maisha. Niliuonja. Nasikia juzi juzi Charismatic walikuwa wanasema tunaenda si safari ya wapi? Basi Lisa akasema hakuna. Kuna semina ya sinodi, kuna umoja wa WAWATA. WAWATA tuna siku yetu ya sala, hatuendi. Tuko kwenye WAWATA, tuache kwanza tunaenda baadaye. Charismatic kweli si kweli? Hey, akasema tunaenda tuna WAWATA ndio siku yetu ya kusali Jumapili. Tunasubiri kwanza siku yetu ya kusali tarehe 18 ndipo tutakapoenda hilo tukio lingine. Mama aliyependa kusali. Mama aliyependa kusali. Mama aliyeishi yale ambayo ameishi hapa duniani, tunatamani sasa ameenda sasa kuyaishi kule mbinguni. Hey, anaenda kuyaishi milele. Kwa hiyo hilo ndugu zangu wapendwa, na sisi tujifunze. Na sisi tujifunze. Tujifunze kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna maisha baada ya maisha tunayoishi. Nikiwa pale kwenye mazishi ya juzi ya Alhamisi, nilisema kuna mmoja atafuata, lakini sijamtaja jina, si ndio? Nikasema yamkini ni mimi au ni nani au ni nani, lakini uhakika kwamba baada ya msiba wa mama yake na Esteri, nilisema lazima kuna mmoja miongoni mwetu tu, hata kama sio mwaka huu, labda mwaka 2040 au kesho au kesho kutwa atafuata.
Nilisema sikusema? Sasa hiki kifo, Mama Basilisa na Baba Clemens ndio wa mwisho? Ndio wa mwisho? Tukeshe. Tukeshe. Tujiandae. Hakuna anayejua kesho yake. Mara nyingine, ndugu zangu wapendwa, mara nyingine tumekuwa tunasema tunaishi kana kwamba hakuna kufa. Au tunaishi tukifikiri kwamba kufa ni mwaka kesho au mwaka 2050. Kumbe kifo tunatembea nacho muda wote. Tujiandae muda wote, tukeshe. Naombeni sana ndugu zangu wapendwa, kila mmoja ajichunguze nafsi yake. Je, ikifika zamu yangu nitapokelewa mbinguni? Zamu yangu inakuja, nitapokelewa mbinguni. Tumesikia somo la kwanza, tukiwa duniani na tukiwa mbinguni, sisi ni mali ya nani? Tukiwa wazima au tukiwa tumekufa, sisi ni mali ya nani? Tukiwa hapa duniani tuishi kama mali ya Mungu, ili baada ya kufa pia tuwe mali ya nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Zangu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tunapowaombea wapendwa wetu Baba Clemens na Mama Basilisa tunaowasindikiza katika safari yao ya mwisho na ambao tutawalaza kaburini. Ee Baba Mungu, tunakuomba.
Ukamilishe madoa yote ya dhambi na kuwapokea katika ufalme wao wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yao walioanzisha katika ubatizo wao, e Bwana. Watunze kwa mema yote waliowatendea wenzake katika maisha yao duniani, e Bwana. Watulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Bwana, uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele waangaze, wapumzike kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Twendeni madhabahuni.
Kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa watumishi wako Clemens na Basilisa, na kwa kuwa hawakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba uwajalie wamfikie na kumwona yeye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuonea huruma kwa neema yako, kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na tunaitwa tena pamoja nawe kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, Alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu, pamoja na ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Anthony wa Padua, Clemens na Basilisa, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Ludovick Joseph Minde, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako ukusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wakumbuke watumishi wako Clemens na Basilisa uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie kwamba wao yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika washiriki ufufuko wake, siku ambapo watawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataifananisha miili yetu ya unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi.
Katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, nuru ya milele iwaangazie wao pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma. E Bwana, wajalie raha ya milele, na nuru ya milele iwaangazie pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe u mwenye huruma.
Mapadri wawili watakuwa hapo nje, wawili pale nyuma na wawili hapa mbele. Karibuni.
Misa hii takatifu pamoja na mapadri wengine walioko mahali hapa. Tunawashukuru wote kabisa kwa namna ya pekee wanakwaya wetu kwa kutuongoza vizuri kwa njia ya nyimbo. Sasa naomba niwakaribishe wale wanaohusika kwa ajili ya ile historia na wasifu wa wapendwa wetu wamalizie ile sehemu iliyobaki. Tuanze na yule aliyekuwa anatoa historia na wasifu wa mama yetu Basilisa.
Yesu Kristo. Shukrani na nukuu Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13, nao unasema furaha ya kudumu haitokani tu na kusema asante, bali hutokana na mtazamo wa shukrani. Mtazamo huo hutulinda kujiona kuwa na haki fulani. Familia ya marehemu Isaac Urassa na ukoo mzima wa Urassa tunatoa shukrani za dhati kama ifuatavyo. Kwanza, kwa Mwenyezi Mungu aliyempa mama yetu mpendwa maisha na umri wa miaka 70 hapa duniani. Pili, Baba Paroko kwa kumpa mama yetu sakramenti ya ugonjwa enzi za uhai wake. Tatu, bapati wote kwa kutuongozea ibada ya mazishi ya mama yetu mpendwa. Pia madaktari, manesi na wahudumu wote waliopambania maisha ya mama yetu katika hospitali zote alizotibiwa zikiwemo zahanati ya Kindi, St. Joseph Moshi na hospitali ya mkoa ya Mawenzi. Pia vikundi vyote mbalimbali mliotukimbilia. Pia vijana wa nguvu kazi kwa kazi yao kubwa ya kutukuka ya kuandaa nyumba ya milele ya mama yetu mpendwa. Mungu awabariki na awazidishie nguvu. Pia ndugu, jamaa, marafiki na majirani wote mliotukimbilia na kuungana na familia Urassa kumsindikiza mama yetu mpendwa katika safari yake ya mwisho. Mwisho, tunatambua jinsi mlivyolipa tukio hili uzito na umuhimu wa pekee kwa kutoa muda wenu. Wengine wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa gharama mbalimbali. Tunasema asante. Mungu awakirimie zaidi na kuwarudisha salama mlipotoka. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tunawashukuru sana mafamilia kwa zoezi hilo zuri. Tunaomba sasa tuendelee mbele kwa tukio lingine ambalo pia litakuwa la muda mfupi, ni salamu za rambirambi. Salamu zetu za rambirambi za muda mfupi kabisa zitakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni kwa ndugu zetu walioko maeneo ya huko altareni, padri na masista kama wana salamu, alafu baadaye tutamkaribisha MC kwa wale watu wengine waliojiandikisha. Naomba ukifika hapa, jina lako, umetoka wapi na salamu zako unazielekeza wapi, kwa kifupi kabisa. Kwanza kabisa, kabla sijamkaribisha kama kuna padri au kwa niaba yao mwenye salamu za pole kwa familia hizi, nipende kuwatambulisha tu mapadri ambao wengi mnawafahamu, lakini kwa ajili ya wageni ambao wametoka nje ya Kindi, naomba niwatambulishe. Kwa kwanza kabisa, naomba nitambue uwepo wa Padri Joseph Babu ambaye anafanya utume wake parokia Karmeli. Baba, naomba usimame, waumini wakuone, waombolezaji. Asante sana baba kwa kuwa pamoja nasi. Anayefuata ni Padri Eugene Mato. Sasa hivi kule parokia Langoni tunamfahamu, tulikuwa naye hapa juzi juzi tu. Baba Mato, naomba usimame baba, waumini waweze kukuona na kutambua uwepo wako. Asante sana baba. Anayefuata ni Padri Honest Amani ambaye tunafanya naye huduma hapa parokiani Kindi. Baba Honest, naomba usimame tu waumini wakuone. Asante baba. Anayefuata ni padri ambaye ni mgeni amekuja kutusalimia, rafiki yetu. Ni mwanafunzi chuo kikuu cha Mwenge, anatokea jimbo la Mwanza, Padri Mselem. Naomba Baba Mselem usimame, waumini waweze kukuona. Karibu sana baba. Anayefuata hapa ni Padri John Matumaini, anafanya utume sasa kule parokia Kilema na ashafanya utume hapa kwa muda mrefu. Baba, naomba usimame, waumini watambue uwepo wako. Tunashukuru sana. Anayefuata ni Padri John Senya, sasa hivi yuko kule Rome parokia Shimbi kwa utume na ashafanya utume hapa. Baba Senya, naomba usimame, waumini waweze kukuona. Asante sana baba. Alafu Padri Anthony Amani, yeye ni mtoto hapa nyumbani, kijana wetu hapa nyumbani Kitwego. Anafanya utume kule parokia Newlight. Baba Anthony Amani, naomba usimame. Asante. Na mimi naitwa Padri Yuri Riziki, nafanya utume hapa parokia ya Kindi.
Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna ambaye mnamuona hapa na tuhudumia hapa altareni ni frateri anaitwa Frater Abdul ambaye anafanya utume hapa parokia Mtini. Masista, naomba na ninyi msimame, waumini waweze kutambua uwepo wenu. Tuna sasa kwa kufika, naomba tusimame. Asante sana, nashukuru. Kwenye misa takatifu tuliyoadhimisha kuna familia mbili zimefiwa. Naomba familia ya hasa watoto waliokaa hapa mbele, wengine tunajua kuna wawakilishi wetu kule nyuma, hasa watoto hapa upande wa mzee wetu Clemens, naomba tusimame. Asanteni sana na poleni sana. Hao ni upande wa mzee Clemens, asanteni. Naomba upande wa mama yetu mpendwa Basilisa, na nyinyi msimame, familia, na hii ni familia ambao tunashiriki nao pale upande wa mama Basilisa. Poleni sana. Basi naomba sasa kama kuna padri kwa niaba au yeyote mwenye neno la pole kwa niaba yenu, naomba karibia hapa mbele.
Mheshimiwa na mpendwa sana Baba Paroko Padre Ulrich, mpendwa wakili paroko, wapendwa mapadre wenzangu, watawa, familia yote ya Mungu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Baba Paroko ametukaribisha tutoe neno la pole kwa ajili ya haya matukio mazito yaliyotukuta hapa, na ninaomba sana tuheshimu hilo, lakini Baba Paroko, ninaomba mimi nisiwe kwenye hilo kundi, maana nimebeba kofia mbalimbali za kusimama hapa. Wengine watakaoongea, jamani, naomba waongee kwa kifupi, ikiwezekana dakika 1 au moja na nusu, ikizidi mbili, isipokuwa mimi. Wapendwa, niko hapa mbele yenu kwanza kutoa pole sana, pole kwa ajili ya haya matukio yaliyotufika, lakini nikiungana na hizi familia pamoja na familia yote ya Mungu tulioko hapa kuwaombea hawa wapendwa wetu wapate rehema kwa Mungu na wapumzike kwa amani.
Amina.
Lakini pia niko hapa kutoa salamu za uwakilishi kwetu sisi mapadre ambao tumezaliwa na kukulia hapa, kwa sababu Mama Basilisa kwa kweli alikuwa ni mama yetu, ni mama wa kila mseminaristi, ni mama wa kila shemasi, ni mama wa kila padre. Kwa hivyo tumepokea msiba huu kwa masikitiko, lakini pia kwa tumaini kwamba mama amemaliza muda wake katika hali ambayo Baba Padre paroko wetu alitamani sana tuielewe, kifo kilicho chema. Kumbe kwa mapadre wote ambao ni wazaliwa hapa wanatuma salamu hizo. Leo ni siku ambayo ina changamoto, maana tulikuwa kwenye utume wa kanisa, tunazindua parokia mpya jimboni kwetu, na Baba Soka ni vikari, ni kiongozi wa karibu sana na Mhashamu Baba Askofu, kwa hivyo yuko kule pamoja na wale mapadri wengine. Mimi nikafika pale mahali fulani kwenye mahubiri, nikajidai kuna kitu kimeniwasha hapa, nikaondoka mara moja, nikaja na yule mwenyekiti wa hii parokia, tukawa tumeacha zawadi zetu ili ziweze kuwasilishwa kule. Kwa hivyo jamani, muelewe wale mapadre wazao hawako hapa, lakini kiroho kabisa wapo wakimwombea mama na wakiwaombea ninyi tumaini. Apumzike kwa amani.
Amina.
Ninaomba nitoe shukrani. Shukrani sana kwa waheshimiwa na wapendwa mababa mapadre mlioko huku. Hawa wote walitumwa na kanisa kutoka mwaka 2001 kuja kuhudumia roho za waamini wa parokia Mtakatifu Antonio wa Padua. Padre John Matumaini alifika hapa na akakaa hapa miaka 9 tangu 2001. Alafu akafata huyo mwingine Padre Joseph Babu, akafata mwingine Padre John Senya, akafata mheshimiwa na mpendwa Baba Sangawe ambaye Mungu alimuita. Na sasa tunao padre huyu ambaye ni paroko sasa na wakili wake. Lakini pia hapo Baba Mato naye katika kipindi chake alihudumia. Waheshimiwa na wapendwa mapadre, kwa kweli nimeguswa sana na ninawashukuru sana kwamba mnafikiria waamini wetu, mnafikiria kondoo wetu, na vile vile hata wanapofikwa na madhila ya namna hii mnakuja kutuzika. Padre, kila mmoja ajisikie na mshukuru kwa niaba ya watoto wa hapa Kinde. Eke sana wa Mujambe. Asanteni sana mababa. Kwa kweli hilo Mungu awabariki, na naomba mkitoka hapa Muwaombee pia wa mapadre nguvu na neema na ulinzi wa Mungu katika utumishi wao. Tumsifu Yesu Kristo. Baba paroko alitamani kumwelezea Mama Basilisa sana, na hajakaa miaka 2, lakini amemwelewa kwa kiasi ambacho amemwelezea kabisa. Baba, kwa kweli tunashukuru, lakini kuna ambao alitubeba. Kwa hivyo baba, ni Roho Mungu amekuangaza. Ungeniambia ni ubiri, ungekuta sasa hivi ndio namaliza mahubiri kwa kweli. Kwa sababu tunayo mengi mazuri ya kuigwa, ya kuvutia kwa ajili ya huyu mpendwa wetu Mama Basilisa. Baba, ulivyoeleza ndivyo alivyo, na sisi tulimfahamu tangu tukiwa wachanga kabisa, tangu akiwa ndio jumuiya ndogo ndogo zinaanzwa, tangu mashirika ndio anakuja, tangu vyama ndio vinaingia, tangu anavyokuwa mweka hazina kwa mara ya kwanza baada ya yule mzee Efine Kibarabia au Nebi. Unaona, kwa hiyo tuna hiyo historia jinsi ambavyo anashuka anapanda. Ukichelewa kutoka huko chumbani, wewe baba paroko, unasikia sala asubuhi imeshaanzishwa hapo nje, kanisa halijafunguliwa, unakutana naye huko huko saa nani, kanuni ya imani, alafu anaingia. Kwa hivyo hicho ulichosema baba paroko kwa kweli kimepigia mstari kabisa, ndivyo alivyo tangu anafahamika. Tuendelee kumwombea na huyu baba ambaye tumejumuika na familia, basi tunaendelea kuwaombea wote waweze kupumzika kwa amani ya Bwana kule mbinguni. Raha ya milele uwape Bwana. Wapendwa wetu wapumzike kwa amani. Baada ya kusema hayo marefu, yule atakayekuja tafadhali naomba afuate kile paroko alichosema. Tuongee kwa kifupi.
Basi tunamshukuru sana Mheshimiwa Padre Anthony Amani kwa neno lake. Na hayo ambayo amesema tunashukuru. Tunaomba tumuone sasa mama. Ni muda wa kuiga yale ya kwake, tuwe watu wa sala, tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kupenda kanisa takatifu na kusali rozari daima. Tumsifu Yesu Kristo. Masista, kama kuna mwenye neno hayupo. Asante, karibu sana sista. Baada ya sista kutoa neno, tutapata neno kutoka kwa uongozi wa parokia. Alafu baada ya neno kutoka kwa uongozi wa parokia, tutamkaribisha MC kwa ajili ya wale ndugu wengine. Sista, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya masista, lakini kwa niaba ya Sista Basilisa ambaye tumemsindikiza kwa ajili ya kumsindikiza shemeji yake ambaye pia ni shemeji yetu sisi, ambaye ni kaka wa mama marehemu Mama Basilisa Isaac Urassa. Huyu shemeji yake Makarus amekuwa ni rafiki yetu sana katika jumuiya yetu kule Arusha. Ametusaidia sana kwa mengi na kwa kweli tunamshukuru sana na tunamwombea dada yake. Tunafurahi kwa kusikia haya yote ambayo yamezungumzwa, yametutia matumaini makubwa sana. Tulikuwa na huzuni lakini tumeshafarijika. Tunawaombeeni wote muwe na moyo mkuu na mumwige mama. Haya ambayo yamezungumzwa hapa leo yaweze kuwa ndio kama chachu katika familia yenu, yaweze kuwasaidia katika kuishi, katika kuwalelea watoto wenu na wajukuu, ili familia iweze kuendelea kujulikana, lakini katika mambo ya Mungu kama tulivyoyasikia. Tunasema poleni sana, pole sana Makarus, Mama Lucy na wanafamilia wote. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kiongozi wa parokia. Kama tulivyosikia, mwenyekiti wa parokia alikuwa kule parokia ya kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mola, ambayo inazinduliwa leo. Tunaomba makamu mwenyekiti azungumze akiwa ameambatana na diwani wetu kwa niaba ya parokia na diwani kwa niaba ya serikali. Baada ya hapo wale wengine wamalizie.
Taifa la Mungu, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa parokia nitoe pole nyingi sana kwa wafiwa wakiwa ni Clemence Shio na Mama Basilisa. Kwa kweli kanisa limepata ni msiba mkubwa. Nikimwelezea Mama Basilisa alivyokuwa amekaa, niombe kabisa kabisa akina mama, naomba tena mwige mfano wa Mama Basilisa Maana anapenda sala, ameliombea kanisa. Basi sina mengi, maana mengi sana yamezungumzwa. Kwa hiyo sasa niombe kabisa mfano alioacha, alama aliyoacha, hebu tutembee nayo ili basi tukamwombee huko mbinguni, naye amefika mbinguni akatuombee, kwa sababu tunasema mama hajapotea, bali ameenda kutuombea kule kwa Bwana Yesu, ambako Yesu alisema naenda kuandalia makao. Raha milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakazi wa kata ya Kindi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana wanafamilia wa Clemence Shio na wanafamilia kwa maana ya watoto na wajukuu wa Basilisa. Poleni sana. Raha milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Nipo hapa sasa kuweza kuwaalika wale wenye salamu za rambirambi tuweze kupata nafasi. Niombe nikikualika hapa mbele utumie chini ya dakika moja, sio dakika mbili, ni chini ya dakika moja. Niombe sasa niwaalike wale waliojiorodhesha kutoa salamu za pole kwa familia ya mama na bibi yetu mpendwa Basilisa. Uhakika au Kibosho Family, niombe mwakilishi aendelee kusogea mbele. Jumuiya ya Watakatifu Petro na Paulo, Mviwaki Kindi, mwakilishi niombe asogee mbele. Mratibu wa Mviwaki, mwenyekiti wa bodi, wanakindi waishio Dar es Salaam, Kimara Women Group, kwaya ya Mtakatifu Simoni Mtume, Aggressive Group, wanafunzi wa Kindijua 1992, wanafunzi wa Kindijua 1997, Karismatiki Katoliki na wanajubilei. Niombe tujipange hapa kwa wepesi na tunatumia chini ya dakika moja. Ukija hapa unatamka, mimi naitwa MC Mtema, nimekuja kuwapa pole familia. Salamu zangu za pole nimekwisha kuwasilisha. Apumzike kwa amani. Ukitumia tofauti na utaratibu huo, basi huenda nikakunyang'anya mikrofoni hii. Karibu tufarijiane.
Taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Ami kwa majina naitwa Alex Urio, ninafanya kazi na shirika la Mviwaki kama mratibu, na nimesimama hapa kuwasilisha au kuwakilisha wafanyakazi wote wa Mviwaki, ambapo mama alikuwa ni mweka hazina. Tunawapa pole familia pamoja na ndugu wote. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Richard John Soka, natokea Kahama, ni mwakilishi wa Uhakika au Kibosho Family wa Kibosho tunaoishi Kahama. Urassa Elotere ni mwanafamilia yetu, tunampa pole sana kwa kuondokewa na mama. Tunaomba wawe na mwamko wa imani. Mama vita amevipigana vyema, mwendo amemaliza, imani amelinda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeshawasilisha rambirambi kwa muhusika.
Baba mapadri, masista, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa, naitwa Joseph Nzomo, ni mwenyekiti wa bodi ya Mviwaki mkoa wa Kilimanjaro. Bodi ya Mviwaki mkoa wa Kilimanjaro inaundwa na wilaya ya Same, Mwanga, Rombo, Siha, Hai na wilaya ya Moshi, ambapo mama ndio alikuwa mjumbe. Mama tunamwombea, tunawapa pia familia pole, tuendelee kumwombea mama. Mama alikuwa mweka hazina, lakini mama ameweka hazina iliyo kuu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe pia familia ya kina Shio, mimi ni mwenyekiti pia wa kijiji kule Mkalama, niwape pole sana, ni wananchi wangu wamekuja kwa ajili ya kaka yao, ndugu zao naishi nao kule, niwape pole sana. Tuendelee kumwombea ndugu yetu, raha ya milele umpe Bwana. Tumsifuni Yesu Kristo.
Waheshimiwa mapadri, masista, waamini wote mlitoka mkoani na hapa kwetu, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Mimi kwa jina naitwa Flaviana Isaac Soka, nimesimama kwa ajili ya kuwakilisha wanajubilia ambao tumezaliwa 1954. Kwa mfano mimi hapa nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 10 1954, siku moja na dada Basilisa hapa. Kwa hiyo tunawakilisha rambirambi zetu kwa familia. Apumzike kwa amani.
Baba paroko na mapadri wote, masista na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mratibu wa kanda ya parokia tano, Malushi na Rumu, Zambarai, Kindi na Kirima, Mwanakarama. Kwa hiyo namwakilisha Mama Basilisa, ni mwanakarama wale wa kwanza kabisa tulioanza karismatiki Kindi. Mama yetu alikuwa mratibu kwa miaka mingi, basi na ametuachia, akamaliza kipindi chake akatuachia. Kwa hiyo Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Rambirambi zenu naomba nimpe mtoto wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu naitwa Lydia Evodi Kwai, ambayo tumewakilisha kikundi cha Women Group kutoka Dar es Salaam, ambaye mtoto wake, ambaye tumesikitika kwa masikitiko makubwa sana kwa kupoteza mama yetu mpendwa, kwani mtoto wake Asila Soka tuko naye pamoja. Rambirambi zetu tumeshazitoa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapumzike kwa amani.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Mapadre, waumini wenzetu, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya wana Kindi Juu 97 na mwakilisha Eleutheri Zaki, kwani ni mtoto wa marehemu wa Mama Basilisa. Tunampa pole nyingi, rambirambi zetu tumeshazitoa.
Asante sana baba paroko na mapadri wote, masista na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwa majina naitwa Teresia, nimewakilisha kikundi cha Mviwaki mtandao wa Kindi. Mama Catherine tuko naye pia. Nimesimama kwa niaba ya kikundi cha Tula ambacho tuko naye Mama Catherine, na rambirambi zetu tulishaziwasilisha ndani ya familia, na pia sasa nawasilisha kikundi cha Mviwaki rambirambi zetu. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Philbert Michael Soka, nimesimama hapa kwa niaba ya jumuiya ya Watakatifu Petro na Paulo. Wamenituma nitoe pole nyingi sana kwa wafiwa, watoto wa marehemu, na hivyo rambirambi zetu tutamkabidhi pale nyumbani, tumeshaziratibisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa teule la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Oswald Boniface Okutu, ni katibu mkuu wa umoja wa Wanakindi wanaoishi Dar es Salaam. Nimetumwa na umoja wa Wanakindi wanaoishi Dar es Salaam nije kutoa salamu za pole kwa familia ya Urassa, pia kwa familia ya Shio. Wote wako kwenye umoja wa Wanakindi na tumepata misiba yote kwa pamoja. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwape pole sana, niwaambie umoja wa Wanakindi waishio Dar es Salaam upo bega kwa bega na ulikuwa bega kwa bega tangu misiba ilipotokea na mpaka hapa tulipo. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wapumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na sisi tumesimama hapa mbele kwa niaba ya kwaya ya Mtakatifu Simoni Mtume kule Arusha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumpa pole baba yetu Makarios Chami pamoja na mke wake ambaye anahudumu hiyo kwaya pia. Tumekuja kuwapa pole. Mungu awatie nguvu sana, sababu kila kitu kinawezekana mbele za Mungu. Mkimtanguliza Mungu atawapa faraja ya kweli. Tunasema poleni pamoja na familia nyingine hii pia tunawapa pole sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kikundi cha Aggressive Arusha, tuko hapa kutoa faraja kwa familia ya Urassa kwa kuwa Ana Chambi ni mwanakikundi mwenzetu. Rambirambi zetu tulizaziwasilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Taifa la Mungu, Kristo tumaini letu. Nasimama hapa kwa niaba ya wanafunzi waliosoma mwaka 1992 katika shule ya msingi Kindi Juu. Mtoto wa Mama Basilisa Ansila Isaki ni mwanafunzi mwenzetu, kwa hiyo tunampa pole sana na tuzidi kumwombea mama. Mama yetu amekufa kifo chema. Je, sisi hatujui tutakufaje? Kwa hiyo dada Ansila, tunakutia moyo, uwe na imani, Mungu azidi kuwatia nguvu. Rambirambi zetu zinaendelea kwenye grupu, atakabidhiwa muda na wakati wowote. Jina la Bwana lihimidiwe.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Margaret Anthony, ni mwakilishi wa Wanama Ladies Group, tukiwa na mtoto wa Mama Ansila ambaye ni Marisia Isaac Urassa. Nimekuja hapa kwa ajili ya uwakilishi huo. Rambirambi zetu tunaziendelea kuzikusanya muda wote na wakati wowote anaweza akapatiwa rambirambi zake. Tunawapa pole familia zote mbili na Mungu atie nguvu iliyo kuu. Amen.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kuwakilisha MVIWAKI mtandao wa Kindi. Mama Basilisa alikuwa ni mwanachama, vile vile Mzee Clemens Shio mke wake alikuwa ni mwakilishi, ni mwanachama mwenzetu, lakini mimi nimewakilisha kwa niaba ya Mama Basilisa rambirambi zetu, na kwa Mzee Shio kutakuwa na mwakilishi ambaye ataziwasilisha. Apumzike kwa amani.
Basi wapendwa, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote waliojihimu kusogea hapa mbele kuweza kuwasilisha salamu hizo za pole. Kama ukupata nafasi, basi utaendelea kuona familia kule nyumbani. Na niseme tu ya kwamba jambo moja, watu wote waliokuja kuwasindikiza wapendwa wetu hawa hawakuja hivi hivi. Watu hao walifanya kazi kuwatoa mapadri kutoka maeneo mbalimbali, wote wakaja hapa, sio jambo jepesi. Walikaa karibu na kanisa, wakalitegemeza kanisa, wakalipa zaka, wakaenda kanisani, wakashiriki jumuiya, ndio maana watu wakawa hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usitegemewe uende kanisani, uende jumuiya, umjue hata padri wako ni nani, alafu siku tunakusindikiza tukaona watu wengi namna hii, utakuwa ni muujiza, si ndio wapendwa eh? Kwa hiyo kama tulivyoambiwa tuwaige wapendwa wetu tunaowasindikiza siku hii ya leo. Kama ni shirika, na wewe uwe na shirika, tuwaone Mtakatifu Yosefu, tuwaone Moyo Mtakatifu, tuwaone Mtakatifu Ana, alafu tuweze kusindikiza kwa utaratibu huo. Niwashukuru na niwape pole familia zote mbili. Mkaribishe sasa Baba Padri tuweze kuendelea na sehemu ya ibada ya maziko. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, tumsifu Yesu Kristo. Basi MC Mtema, tunakushukuru sana kwa neno hilo zuri. Sasa kwa sababu umeshafunga ndoa na wewe uingie UWAKA sasa. Uingie UWAKA. Mama Basilisa alikuwa wa watu, tunaomba na wewe uingie UWAKA. Basi ni kijana wetu mzuri anapambana sana. Bado kuingia UWAKA tu ataingia muda si mrefu. Sasa ndugu zangu wapendwa, tumemaliza zoezi hilo kama tulivyoahidi, itakuwa la muda mfupi na limeisha. Sasa tunajiandaa kuelekea kule kwenye familia kwa ajili ya ibada ya maziko. Kwanza kabla ya kuelekea kule, tutasali sala ya buriani ambayo tutaomba iongozwe na baba yetu Padre Joseph Babu. Atuongozee sala ya buriani. Baada ya hapo tutaanza safari msafara kuelekea kule nyumbani. Naomba tu mkiwa tayari mwanze, tusubiriane. Mkiwa tayari tu mnaanza kuondoka. Kwa wale ambao toka jana kwa mfano kwa Basilisa na leo toka asubuhi kwa wazee wetu hao wote wawili tunatoa heshima za mwisho. Naomba kama umeshatoa heshima za mwisho usirudie tena. Tuanze kuelekea kule nyumbani. Kama wewe ni umefika kwa ajili ya familia ya Clemens, uanze kuelekea kwa mzee Clemens. Kama ni kwa ajili ya familia ya mama yetu Basilisa, uanze kuelekea kwa mama yetu Basilisa.
Tunawasindikiza ndugu zetu Clemence na Mama Basilisa katika safari yao ya mwisho hapa duniani. Mungu aliwapa maisha ya hapa duniani na sasa amewaita ili akawape maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Miili yao tutaiweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho zao ziingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, uwapokee hawa ndugu zetu katika uzima wa milele na utawala wako, wapate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako wote milele na milele.
Baba yetu uliye mbinguni.
Basi sasa tunawashukuru waheshimiwa mapadri, tunaomba waguso altare pamoja na kupiga goti mbele ya Ekaristi Takatifu kuelekea sakristi.